Mungu mwema, Roho wa Mungu una sifa kwa kazi zako njema, kwa kazi zako njema, ewe Roho.
Asante Baba, asante Mungu mkuu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema na neema yako, asante kwa mamlaka na nguvu zako, mfalme wa ajabu. Asante kwa ajili ya asubuhi.
Nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, ninasema, sema, ninasema, sema, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ura mama shanda ya rabarabas. Bwana ninasema, sema, nasema, ura mama shanda ya rababas. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Oh, ndiyo Bwana na sema, ninasema na ura mama shanda ya rabarabas. Nasema, nasema, Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, oh Baba na wewe Baba, Bwana Yesu, na uje Bwana Yesu, na uje katikati yetu, njoo katikati yetu, njoo Bwana Yesu. Orianda bashaka ndari raba, na uje Bwana Yesu, tunakuhitaji siku ya leo,
We need you this day.
asubuhi ya leo Baba, asubuhi ya leo Baba, na uje Baba, na uje Yesu,
This morning, Father. This morning, Father. Please come. Come, Lord Jesus.
wewe ujengae, wewe ulindae,
You who builds. You who is the security guard.
wewe ukeshae Baba.
You who sleeps not.
Oh, uje Bwana Yesu, njoo Bwana mahali hapa, uje Bwana Yesu, usike wewe Baba, ufanye wewe Baba,
Come, Lord Jesus. Come, Lord, to this place. Come, Lord Jesus. Be involved, Father. Do you, Lord.
fanya wewe Baba, fanya katikati yetu.
You, Father. You are ministers.
Orianda bashakaraba, njoo Baba yetu, wewe ni Baba, tumekutumainia, tumekutumainia Baba, tumekutumainia,
Lord Jesus. Come, oh Father. We only hope to you.
tumekutumaini Baba, na uje Bwana Yesu, uyaguse maisha yetu, uliinue kanisa, ujenge watu wako, ujenge maisha yetu Baba.
We hope on you, Father. Come, Lord Jesus. Touch our lives. Uplift the church. Build your people. Build our lives, Father.
Oh, uje Baba, uje tu Baba, usikae mbali nasi.
Oh, come, Jesus. Just come, Jesus. Don't be away from us.
Wewe ni Baba yetu, kama hatuwezi, wewe unaweza Baba.
You are our Father. If we cannot, you can, Father.
Tusilolijua wewe unalijua Baba.
What we do not know, you know it, Father.
Na uje Bwana, umiliki maisha yetu.
Please come, Father. Dominate our lives.
Oh Bwana Yesu, orianda bashakanda yaraba, na uje Baba, tuko mbele zako, tuko mbele za uso wako asubuhi ya leo Baba, asiwepo mmoja wetu usiyesema naye Baba.
Oh, Lord Jesus. Father, we are before thee. We are before your throne. This morning, Father, let me know speak to
Sema na kila mtu Baba, sema na wadada hawa Baba, sema na wamama hawa, sema na baba huyu Baba, useme naye tu, umsaidie wewe kubeba msalaba wako, umsaidie wewe kubeba msalaba, kuipita njia iliyo nyembamba mno.
each one, Father. Speak to these sisters. Speak to these mothers. Speak to these fathers. Lord, speak to him. Help him, Father, to carry your cross. Help him to carry the cross. To pass through the way, through the narrow path.
Oh Bwana Yesu, oh Mungu mwema, moyo wangu hakutaka wewe Baba,
Oh, Lord Jesus. Oh, God. My heart desires you.
moyo wangu hakuhitaji wewe, nafsi yangu ya kuonea kiu Baba, laiti uje tu.
My heart wants you. Oh, my soul is thirst on you. Please come.
Eh Baba, na uje tu,
Father, just come.
ufariji moyo wangu, nitie nguvu Baba, nitie nguvu, fanya nione Baba,
Come and comfort my heart. Strengthen me. Strengthen me. Make a way for me to see.
sema na nafsi yangu.
Speak to my soul.
Sema Baba.
Speak to me, Father.
Mungu wangu,
Oh my God.
Mungu wangu,
Oh my God.
uko wapi Baba
Where are you, Father?
uliyeumba mbingu na nchi?
Who created the earth and the world?
Uko wapi Mwokozi uliyetuokoa?
Where are you, Savior? Who saved us?
Maneno yako ni kweli, maneno
Your words are the truth.
Niseme nini Baba?
What should we say, Father?
Kukumbushe nini Baba?
What should we remind?
Kukumbushe nini Baba?
What should we remind you, Father?
Maana unajua yote kabla hatujaomba.
Because you know all. Before we pray,
Wewe unajua yote, maana unajua mioyo yetu,
you know everything. Because you know our hearts.
unajua maisha yetu.
You know our lives.
Lijenge kanisa Baba, lijenge kanisa,
Build your church, Father. Build your church.
lijenge kanisa Baba, lijenge kanisa Baba, jenga kanisa Yesu, lijenge kanisa, lijenge kanisa Baba.
Build your church, Father. Build your church, Father. Build your church. Jesus, build your church. Build your church, Father.
Asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba,
Thank you, Father.
asante Baba,
Oh, thank you, Father.
asante Baba.
Thank you, Father.
Moyo wangu wakupenda wewe, wewe unajua Baba, nirehemu Baba, nisamehe Baba kwa mawazo yasiyofaa,
My heart, you know, Father. Have mercy on me, Father. Forgive me, Father. For the unwanted thoughts.
nisamehe Baba.
Forgive me, Father.
Mungu wangu,
Oh, my God.
urianda bashakandariarabasi.
Oh, Lord Jesus.
Bwana Yesu,
Oh, Lord Jesus.
Yesu,
Jesus.
oh Yesu,
Oh, Lord Jesus.
oh Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
tutalitamka jina lako,
We shall mention your name.
tutasema Yesu,
We will say Jesus.
tutasema Yesu,
We shall say Jesus.
wewe ni Bwana.
You are the Lord.
Oh Yesu,
Oh, Lord Jesus.
oh Yesu,
Oh, Jesus.
oh Yesu wangu,
Oh, my Jesus.
oh Yesu wangu,
Oh, my Jesus.
oh Yesu wangu,
Oh, my Jesus.
Yesu wangu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
oh Yesu,
Oh, Jesus.
Yesu,
Jesus.
laiti Yesu,
Oh, Lord Jesus.
Yesu,
Oh, Jesus.
Yesu, inatosha ukiwepo Yesu, inatosha ukiwepo. Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Baba. Asante Baba. Asante Yesu. Asante mwema. Wewe
Baba. Asante Baba. Oh Bwana. Oh ndiyo Bwana. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Nasema, oh ndiyo Bwana, ndiyo. Hallelujah. Bwana nasema. Hebu tumpe Yesu makofi. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tumpe Yesu makofi. Asante Yesu. Baba, asante.
Thank you, Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asanteni waimbaji.
Thank you, praise and worship team.
Oh, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Nalipenda kanisa.
I love the church.
Naomba Mungu alisaidie kanisa.
I ask God to help the church.
Moyo wangu uko kwa ajili ya kanisa.
My heart is there for the church.
Kanisa likijengwa,
If the church is built,
tutapata raha nafsini mwetu.
we shall have joy in us.
Tutapata makimbilio.
We shall have a place to have our refuge.
Tutamfurahia Mungu
We shall rejoice in God
na uumbaji wake.
and His creation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu kwanza asubuhi ya leo
I thank God for this morning
kwa ajili yako ndugu.
because of you, brother.
Nimefurahi kukukuta.
I am happy to get you here.
Jina langu naitwa Lazaro Maalim.
My name is Lazaro Maalim.
Ukiniona
If you see me,
we niite tu.
you just call me.
Ukiwa tunalingana niite ndugu Lazaro.
If we are the same age, just call me Brother Lazaro.
Nikiwa na kuzidi, kama ukiona vizuri utaniita mzee Lazaro.
If I am older than you, if you see it's good, call me Elder Lazaro.
Mzee yule mzee sio kama mchungaji.
An elder is not like a pastor.
Uniite tu ndugu Lazaro, utafurahia.
Just call me Brother Lazaro and I will be happy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama nakuzidi zaidi utatafuta jina lina neno linalofaa.
If I have many years than you, then you shall use the light term to call me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini mimi namtumikia Mungu.
But I'm serving God,
Natamani kumtumikia Mungu.
and I desire serving God.
Kabisa, moyo wangu natamani kumtumikia.
Surely my heart desires serving God.
Nina udhaifu mwingi,
I have much weaknesses,
lakini natamani kumtumikia Mungu.
but I desire serving God.
Ningetamani sote
I would desire if all of us could serve God
tumtumikie Mungu katika maeneo tuliyopo.
in whatever places we are.
Ukipewa mengi,
If you are given much,
utatoa hesabu ya mengi.
you will give an account to much.
Ukipewa kidogo,
If you are given few,
utatakiwa kutoa mengi, machache,
you will be accountable for the few that you are given,
kulingana na Vile Mungu amekusaidia.
according to how God has helped you.
Kwa hivyo ni vizuri kujua
Hence, it's good to know
eneo lako ni gani
which is your place
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
because of the glory of God.
Tunapita mambo mengi
We are passing through much
ya kutukatisha tamaa,
that make us give up,
ya kutuvunja moyo,
things that discourage us.
lakini naomba usivunjike moyo.
But I plead with you not to give up.
Usivunjike moyo.
Don't be heartbroken.
Usivunjike moyo.
Don't be heartbroken.
Usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Nasema hivi, usivunjike moyo.
I'm saying that do not be heartbroken.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Usiwaze mengi.
Don't think much.
Usijione kwamba Mungu amekuacha.
Do not see yourself as God has forsaken you.
Lakini jua neno moja,
But not only one way.
Mungu hana upendeleo.
God has no favors.
Anakupenda vile ulivyo.
He loves you in whatever state you are.
Ndio maana alikukuta vile ulivyo,
That's why he made you the way you are, and he starts from there.
anaanzia hapo. Usifikiri kuna wengine wako juu sana,
Don't think that others are maybe at the high positions.
lakini Mungu alikupenda vile ulivyo
But God loved you the way you are, and he will help you from there.
na atakusaidia kuanzia hapo. Usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu atatusaidia wapendwa.
God will help us, beloved ones.
Binafsi ninamwamini Mungu
Personally, I believe in God, that God is there.
kwamba Mungu yupo na sio wa kufikirika
And he is not just imaginary God.
kabisa, yupo.
He really exists.
Na kwa siku hizi yuko kwa ajili ya kujenga mioyo yetu,
And for these days, he is there to build our hearts, so that our hearts may persevere
ili mioyo yetu istahimili yale tunayoyapitia.
in whatever situation we are going through.
Nakwambia hata kama hujaona kitu kinakukabili,
I tell you, if you have not seen anything confronting you, but you have to know that
lakini ujue kwamba kuna kitu tu ambacho Mungu anataka
there is something that God needs in your heart, so that he can make you make a step, move a step forward.
katika moyo wako ili akupigishe hatua. Paulo anamwambia Timotheo,
Paul says to Timothy, when you are made firm,
utakapoimarika waimarishe na wengine.
make others firm.
Ukiwa imara wewe,
If you are strong enough, you'll make others strong.
waimarishe na wengine. Usifurahi tu kuwepo kanisani,
Don't be joyous just being in the church,
lakini usikie moyoni, Mungu nisaidie na mimi niwaimarishe wengine
but feel in your heart, God help me too, so that I can make strong others.
kwa nguvu unayonifanya mimi, kwa vile unavyonitengeneza,
Through the strength you mold me, the way you make me,
ningetamani na wengine pia,
I will desire even to others, others to be made firm too.
na wengine waimarike, walio dhaifu wapite,
Those who are weak may pass through.
pahali wameshindwa washinde.
Wherever they have failed, they may pass through.
Wewe usiwahukumu, Mungu ndiye atakayehukumu.
Do not judge them. God is the one to judge.
Lakini wewe chukua nafasi yako na usilaumu mtu kwamba hawa watu mbona hawamuoni,
But you have to take your place and do not condemn anyone. That these people are not seeing him or her.
hawa watu wangemfukuza huyu.
They will have chased this person.
Sio kazi yako
That's not your responsibility.
wala sio kazi yangu.
Neither is it my task.
Mungu akishindwa juu ya mtu huyo,
If God fails upon that person,
mtu huyo mwenyewe atamkataa Mungu,
that person himself or herself will reject God.
lakini sio mimi kumfukuza.
But it's not me to chase that person away.
Ananipenda Mungu mpaka leo,
He loves me, God, till today.
sio kwa mazuri uliyoyatenda,
It's not by the good deeds of yours, but it's through his patience.
lakini kwa uvumilivu wake. Mara nyingi Mungu huweka muda.
Most of the time, God sets time.
Mungu huwapa muda wanadamu
God gives human time
ili waweze kujirekebisha,
so that they can correct themselves, so that one day they may not be in trouble.
ili siku moja wasipate shida. Bwana tusaidie sana.
Lord, help us much.
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya Waimbaji na harakati zao walizofanya.
First of all, I thank God for the praise and worship team and what they did.
Kwa kweli tunataka tuwe na hisia za pamoja
Surely we have to have same feelings
katika mambo yote.
in all things.
Katika sifa ingefaa kanisa lote,
In praise, it was if all the church,
wote tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
that all of us worship the Lord in spirit and truth.
Sio ukienda mahali fulani
Not if you go to a certain place,
unakuta wamekaa kama hawaelewi tunakoelekea.
you find them seated as if they do not know our direction.
Ukienda mahali pengine
And if you go to another place,
unashindwa kuelewa tuna roho moja au hatuna roho moja.
you fail to understand if we have the same spirit or not.
Kwa hivyo tunataka kanisa lote kwa pamoja,
Hence, we want all the church together, all of us to have the same spirit,
wote tuwe na roho moja na wote tuwe na roho ya kumwabudu Mungu kwa pamoja.
and all of us have the spirit of worshiping God together.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo Mungu awabariki.
Hence, God bless you.
Lakini nafikiri ni kazi ya Mungu
But I think it's the work of God
kutaka kanisa liwe na mtazamo wa aina moja.
wanting the church to focus on one thing.
Kwa hivyo hata kwa kufanya hivyo ni kazi ya Mungu.
Even by doing that, it's the work of God.
Maana unatamani kilicho moyoni mwako
Because you desire what is in you,
kizaliwe katika moyo wa mwingine.
that it may be gotten to another person's heart.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Hence, God bless you much.
Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Elia Kisumda.
I also thank God because of Pastor Exunda.
Amekuwa pamoja nasi.
You have been together with us.
Alikuwa kwenye msiba hapo, lakini sasa hivi tuko pamoja naye.
He was in the burial nearby, but now we are with him.
Nafikiri unaweza kutupungia mkono.
I think it's good if you just wave to us.
Unaweza ukasimama.
Can you stand up?
Kuna watu hawamjui huyu jamaa,
There are people who do not know him.
anafanya kazi mbalimbali,
He is serving the Lord in Balibali village.
anamtumikia,
He is serving God there.
anasimamia watu wa Mungu huko.
And he is ministering to the people of God there.
Kuna swala hili naomba tena nilihimize tu kidogo
There is this thing that I want to make more emphasis.
kwamba tafadhali wapendwa,
That please, beloved ones,
juzi tulinunua kiwanja Dodoma,
there is a time we bought a field in the Dodoma.
hapo tu wiki kama mbili imepita,
It's like 2 weeks ago.
lakini ni kwa ile michango yenu mnayochanga kidogo kidogo ile.
But it's because of your contributions that you do.
Tujitahidi,
Please, let's make more efforts.
fanyeni kama dharura.
Let's do it as an emergency.
Pale hawapo Wakuria,
There are no Koreans there,
lakini kuna watu wa Mungu.
but there are people of God there.
Kazi ikianza hapo, inawezekana kijana wako atahamia huko.
If the work starts there, it might be that maybe your son or daughter will move there.
Hapa hawapo Wagogo,
Here we do not have the Gogos.
lakini walio kule na walio hapa ni kitu kimoja.
But the people who are in Dodoma and the people who are in Mugumu are the same thing.
Kwa hivyo tunafanya kazi pamoja.
Hence, we are working together.
Ninawatieni moyo.
I encourage you.
Na juzi niliwaambia akina mama
And last time I told the ladies
kwamba wahimizeni waume zenu
that emphasize your husbands to serve God through their earnings.
wamtumikie Mungu kwa mapato yao. Jitahidini sana.
Make heed on this.
Kama hawataki waombeeni, lakini ninyi msiwe kikwazo
If they do not want, pray for them. But let you not be a stumbling block to make them not to,
cha kuwazuia au cha kutokuwaonyesha barabara.
or not showing them the right way.
Iweni na kazi ya Mungu katika nyumba zenu.
Have the work of God in your homes.
Wafanyeni hao wa baba wawe vichwa kweli kweli,
Make those fathers at home to be really heads of the family.
wasijisahau, wajue wako na wajibu kwa ajili ya Kristo,
Let them not forget themselves. They have to know that they have a responsibility towards Christ.
lakini mtawasaidia, mtawatia moyo, hata kama ni mgumu kuelewa,
But you will help them. You will strengthen them. Even if They'll have to understand.
Utamwambia mume wangu,
You will tell him, my husband, everything will come to pass.
haya yote yatapita, tufanye kile Mungu anataka.
Let's do what God wants.
Watieni moyo waume zenu,
Encourage your husbands.
lakini ninyi wa baba watieni moyo sana wake zenu,
And you fathers, encourage much your wives,
maana utaulizwa mengi.
because you'll be accountable for this.
Ikiwa umepewa mengi, utaulizwa mengi pia.
If you are given much, you will be accountable for that much.
Utaulizwa juu ya mke wako, utaulizwa juu ya watoto wako, kama uliwaelekeza katika njia iliyo sahihi.
You will be asked for your wife. You will be asked upon your children. If you directed them in the correct path.
Ukiwa na mtoto mmoja,
If you have one child,
utaulizwa kwa mmoja,
you will be accountable for that one child, and you will be responsible for one child.
utawajibika kwa mmoja. Ukiwa nao wawili, utamwombea huyu, utamwombea na wa pili.
If you have two, you will pray for this, and you will pray for the second one.
Utajua anaishi anakula nini huyu,
You will have to know what he eats or she eats, likewise to the second.
utajua na yule anakula nini, utajua maisha ya kiroho ya huyu.
You will have to know the spiritual life of the first one, and God will want you to know the life of the second one.
Mungu atataka ujue na maisha ya kiroho ya ule wa pili. Wewe usione tu ni kawaida ukaishi tu hivyo hivyo.
Do not see that this is a normal thing, and you live the way you feel.
Uhimize moyo wako kuunganisha katika kile Mungu amekupa.
Emphasize your heart to be connected towards what God has given you.
Jihimize ndani.
Emphasize in you the kingdom of God is conquered by the strongest one.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa hivi unapatikana,
And now the kingdom is there,
lakini wenye nguvu wanauteka.
but the strongest ones are the ones who conquer it.
Ulazimishe moyo wako.
Force your heart.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba twende tukasome maneno ya Mungu.
Let's read the words of God.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo.
I thank God for this morning.
Ndugu yetu ameongea hapa
Our brother has spoken something here.
kwamba ameongea tu kirahisi
He has spoken simply
kwamba tumehimizwa juu ya kitu kimoja,
that you are emphasized on one thing,
kwamba tubebe msalaba.
that we have to carry the cross.
Kila mtu abebe msalaba wake.
Each one of us should carry his or her own cross.
Kadri unavyofanana na Mungu
As you look alike to God,
ndivyo unaweza kushinda mambo yanayopita.
that's how you can overcome the passing issues.
Ukiwa ndani yako una hasira,
If in you you have anger, whenever you are touched, you get angry,
ukiguswa tu unakasirika, mwambie Mungu, nataka hiki kinachonifanya nikiguswa nikasirike,
tell God that whatever makes me that when I'm touched I get angry, when I feel bad,
ninaposikia vibaya, ni Mungu anakuonyesha moyo wako ulivyo mbaya,
it's God who is showing you how bad your heart is.
sio yule aliyekutendea hilo kwamba amekuchokoza.
It's not the one who wronged you.
Yeye sio sababu ya kuchukia kwako,
He or she is not the reason for you to get angry.
lakini ndani ya moyo wako kunakaa hasira,
But in your heart, there stays anger.
na Mungu anataka kuiondoa hiyo hasira.
And God wants to remove that anger.
Lakini cha kwanza anakuonyesha kwamba ndani ya moyo wako kuna hasira,
But the first thing He's showing in you that you have anger.
lakini ili akuonyeshe lazima akuletee mtu atakayekufanya kile kilichojificha ndani kitokeze nje.
But for Him to change you, He has to bring someone that will trigger what is in you.
Hutajificha mahali, hata kwenye cherehani yako,
You will never hide anywhere. Even at your tailoring machine, even in your shop, even at your farm, wherever.
hata dukani mwako, hata shambani mwako, popote tu, maadamu Mungu ajue ndani ya moyo wako kuna shida,
As long as when God knows that there is something in you,
yule uliyemwamini kufanya kazi kwako
the person you trusted to work for you
atakufanya kila siku ujisikie vibaya.
will make you always to feel bad.
Na unaposikia vibaya, kama hujabadilika wewe, utambadilisha huyo utakayemleta, atakuwa mbaya zaidi.
And whenever you feel bad, if you have no change, you will have to change that person. And the person you bring will Be worse than the first one.
Utambadilisha tena mwingine
You will change that person again
ili upate mtumishi mzuri,
so that you can get a good servant,
utapata mtumishi mbaya zaidi.
and you'll get the worst one.
Mwingine atakuibia na atakutendea mabaya, maana moyoni mwako kuna shida.
And someone will steal for you and will wrong you. Because in your heart there is a problem.
Huwezi kukaa na mtu,
You cannot stay with anyone.
unashindwa kukaa hata na mtu mdogo tu,
You fail even to live with someone very young.
unashindwa kukaa hata na mke wako, unashindwa kukaa na mume wako.
You fail to live even with your wife. You fail to live with your husband.
Utawezaje kukaa na watu wasiokujua?
How can you live with people you do not know?
Watu wote mioyoni mwao kuna shida.
All people in their hearts there is problem.
Kitu kimoja tu kinafanyika kwa watu,
Only one thing that is happening to people.
wanazisurubisha zile hali za ndani ya mioyo yao
They have to sacrifice the states of their heart
kwa kufunuliwa kazi ya msalaba.
by the revelation of the work of the cross.
Ukigundua kuna shida, usimwangalie mtu, uangalie moyo wako, alafu uambie moyo wako, kwa nini moyo wangu na shida?
Whenever you realize that there is a problem, do not look into the person. Look upon your heart and tell your heart, why is my heart having problem?
Mungu nisaidie, Mungu nisurubishe hii hali isiendelee, niisurubishe ili iondoke, ife ndani ya moyo wangu.
God help me. Let me sacrifice this. I want to crucify this state so that it can be removed and die in my heart.
Nimpenda aliye mbaya.
I may love even the worst one.
Hebu ninakuomba ufikiri,
Please, I plead with you to think of this.
kama ukiishi na mtu basi humwamini ni mbovu,
If you live with someone and you don't trust that person,
lakini ukaenda na mtu huyo mbovu
and you go with that worst person,
na siku moja ukamfikisha kwa Mungu,
and one day you make him see God,
na Mungu wako akauona moyo wako, alafu ukamwambia Mungu, nilijaribu sana,
and your God sees your heart, and you tell God, I tried very much.
nilimuombea sana, nilimuelekeza kwenye njia.
I prayed for him much. I directed him to the right path.
Baba, alisikia au hakusikia?
Father, he heard or not.
Kama alisikia ukamfikisha kwa Mungu, wewe una thawabu.
If he heard, and you take him to God, you have a reward.
Lakini kama unataka wazuri ndio uende nao mbinguni.
But if you want the good ones only, only the good ones for you to have take to heaven, and if you reach heaven
Ukifika mbinguni na mtu ambaye alikuwa mzuri, wewe huna thawabu yoyote, huna thawabu yoyote.
with the person who was good, you have no reward. You have no reward.
Hakuna kitu umechukua, hakuna maisha umeyatoa, hakuna maumivu yamekupata.
There is nothing that you took. There is no life that you gave. There is no pain that you got.
Maumivu ni kazi ya msalaba.
The pain is the work of the cross.
Wewe hukuumia chochote, umeenda na mtu tu mpaka mbinguni.
You are never injured. You just went with the person to heaven.
Tena inawezekana ni yeye kajifikisha huko,
And it might be that that person took himself or herself to heaven.
wewe hujafanya lolote.
You were nothing there.
Kama Mungu atakufikisha mbinguni, wewe ambaye ulikuwa mbovu,
If God make you reach heaven, the person who was worse,
kama Mungu atakufikisha mbinguni,
if God helps you reach heaven,
maana wewe ulikuwa mbovu, mimi nilikuwa mbovu.
because you are worse, I was worse.
Kama Mungu atanifikisha mbinguni, mimi niliyekuwa mbovu akanivumilia, alafu mimi nikashindwa kumvumilia mwingine
If God takes me to heaven, I who was worse, and he was patient with me, and I tried to have patience to someone else who was weak maybe to me,
aliyekuwa mbovu kwangu, nikamhukumu.
and I judged that person.
Mimi nilikuwa mbovu, sikufaa kwa Mungu.
I was worse. I was not worth to the Lord.
Mungu akanivumilia
And God had patience with me so that he can take me to heaven.
ili anipeleke mbinguni, lakini mimi yule mbovu kila siku napambana naye, kila siku nashindana naye,
But to me, the worst one, every day I'm struggling with him. Every day I'm mingling with that person.
kila siku napambana.
Every day I'm struggling.
Na ni kwa sababu tu ni mwanamke.
And it's because only she's a woman.
Ungekuwa mwanamume ungeshaua.
If he was maybe a man, you would have killed.
Bwana tusaidie sana.
Lord, help us much.
Si ni vizuri mioyo yetu tukiiona?
Is it not good if we see our hearts?
Hebu muamshe ndugu yako aliye jirani kama amelala.
Help the person near you to wake up.
Muamshe aliyelala.
Tell them to wake up.
Unajua mambo mengine ni kusaidiana,
You know other things, it's us to help each other.
ni kumsaidia tu.
Just help your neighbor.
Asante sana mama dokta, leo uko macho hapo.
Thank you. I can see you, Mama Doctor, very near.
Chunga sana huyu asilale.
Protect him not to sleep.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wapendwa mpo?
Beloved ones, you are around.
Wapendwa,
Beloved ones,
je, tunataka kubarikiwa?
do we want the blessings?
Je, tunataka kufanikiwa mashamba yetu na ng'ombe zetu?
Do we only want success, wealth from our fields and our livestock?
Wasioamini hawafanyi hayo.
Those who do believe, do not they do this?
Si kama Mungu ametuokoa,
Is it like we have been saved by God?
si ni vizuri mioyo yetu ikitengenezwa
Is it not good if our hearts are made
kwa kupitia hao tunaoishi nao?
through the people we live with?
Si ni vizuri
Is it not good
Mungu akitumia watu wanaotufahamu?
if God uses people who know us?
Maana wasiokujua
Because the people who do not know you, they do not know your behavior.
hawajui tabia yako, wanakuona we ni mzuri tu,
They are just seeing you as a good person
maana unaongea, unafanya shughuli zako vizuri.
because you speak and work well.
Hawakujui moyo wako.
They do not know your heart.
Yule unayeishi naye anaujua moyo wako, vile ulivyo na kiburi, vile ulivyo na shida.
The person you live with knows your heart. The way you have pride, the way you have problems.
Yeye anajisikia anaumia,
He feels or she feels injured.
unamuumiza.
You hurt that person.
Akikusaidia unasikia vibaya.
Whenever he helps you, you feel bad.
Naomba nisome Wafilipi.
Please, let's read from the book of Philippians.
Wafilipi sura ya 3.
Philippians chapter 3.
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale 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 hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Mstari wa kwanza.
I read that Philippians chapter 3 verse 1. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. For me to write the same things to you is not tedious, but for you it's safe.
Mstari wa 4.
Verse 4.
Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi.
Though I also might have confidence in the flesh, if anyone else thinks he may have confidence in the flesh, I more so.
Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi ni mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki patikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Verse 5, circumcised in the day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, concerning the law, a Pharisee. Verse 6, concerning zeal, persecuting the church, concerning righteousness, which is in the law, blameless.
Bwana asifiwe mpendwa.
Praise the Lord, beloved one.
Anasema hivi, kwa habari ya sheria sikuwa na hatia.
He says concerning the law, he was blameless.
Kama ungechukua sheria umhukumu Paulo,
If you would have taken the law to judge Paul,
hakuwa na hatia.
he was blameless.
Alipiga mtu kwa mawe
He will stone someone,
kama ilivyosema sheria.
as the law said.
Alikuwa Mwebrania wa Waebrania.
He was a Hebrew from the Hebrews.
Alishika Torati
He preserved the law.
akawa Farisayo kweli kweli.
And he was a true Pharisee.
Mstari wa 7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Verse 7, but what things were gain to me, This I have counted loss for Christ.
Na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo.
Verse 8, yet indeed I also count all, sorry, I was to start with from verse 7. But what things were gain to me, this I have counted loss for Christ. Verse 8, yet indeed I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and count them rubbish, that I may gain Christ.
Anasema nimekubali kupata hasara
And he says, I accept the loss
kwa ajili ya uzuri wa kumfahamu Kristo.
for the goodness of knowing Christ.
Yaani nikifikiri juu ya Yesu,
If I think about Jesus,
hakuna jambo jingine linasimama mbele yangu.
there is nothing else that stands before me,
Naona ni yote hayana faida.
and I see that all of them have no worth.
Faida ninayoiona kwa Kristo,
The profit I see in Christ,
hiyo peke yake siwezi kuilinganisha na faida zozote ninazozipata chini ya jua.
that only cannot be compared with any other profit I gain from the earth.
Paulo hahesabu mambo mazuri aliyokuwa nayo kuwa hasara kwamba yalikuwa dhambi.
Paul does not count that all good things he had that were sin, but he counts them as a loss.
Si kwamba yalikuwa ni dhambi kwake kuishi naye,
It's not that they were sin to live with,
lakini aliyahesabu kuwa ni hasara.
but he counted them as loss.
Paulo hakuwa na shida ya kutokuwa na mke,
Paul did not have a problem of not having a wife,
lakini hakutaka kuwa na mke
but he did not want to have a wife
kwa sababu ya vile alivyoona mbele yake.
because of what he saw ahead,
Aliona hana muda
and he saw that he had no time
wa kwanza kufikiri tena juu ya mke wake,
of starting to think about the wife,
lakini alikuwa anafikiri tu, Mungu, nitatimizaje kusudi lako?
but he was only thinking of fulfilling the purpose of God.
Nitawezaje kufikisha wazo la Mungu?
How will I fulfill the thought of God?
Akahesabu, acha tu iwe ni hasara kwangu,
And he decided to count all the loss.
mimi nipate hasara ya kutokuwa na familia, ya kutokuacha ukoo duniani,
Let me gain loss of not having the family, of not leaving a clan in the world,
lakini niache watu wanaomjua Mungu,
but I may leave people who know God.
watakaosema habari zangu, wanaojua maisha ya mtu wa Mungu, watu wamwangalie Mungu
The people will speak about me. The people who knows the life of a person of God. People to focus on God through me.
kwa kunipitia mimi, wasinione mimi kwa sababu nina familia, wakasifu familia yangu, wakasema ni baba mzuri wa familia.
Let them not see me because I have a family. And they may praise my family. And they say he is a good father of the family.
Acha hiyo iwe ni hasara.
Let all this be a loss.
Mimi nionekane kwa watu ni hasara kuwa na familia,
I may be seen as a loss of not having a family,
lakini wote watakaonitizama
but all who will look unto me, they may see the goodness of my God, and they believe in my Jesus.
waone uzuri wa Mungu wangu, wamwamini Yesu wangu. Hiyo ndio naona ni faida kwangu kuliko kupambania mambo ya duniani.
That's the main profit I see to me, rather than struggling with the worldly things.
Sisi tukikosa mtoto tu mmoja,
To us, when we lack, we don't get even a single child.
una mme huna mtoto, una mke huna mtoto, unalia usiku na mchana,
You have a husband, you don't have a child. You have a wife, you don't have a child. You cry day and night.
unalia usiku na mchana, unaanza kumkorofisha mke wako
You weep day and night. And you start triggering your wife because she does not have a child.
kwa sababu hana mtoto. Kwanza yeye ndiye anaumia,
Because first of all, you have to know that she is suffering.
na unaweza ukathubutu
And you can attempt
hata kumuondoa nyumbani kwako
even chasing her from your home place, finding another person so that you can have a profit of the inheritor, so that people can praise you of having a home on the world.
ukatafuta mwingine ili uwe na faida ya kurithi duniani, watu wakusifu kwa kuwa na mji duniani. Hata hujui hao watoto watafika mbinguni.
You do not know even if those children go to heaven.
Kama umepata mke wa uzinzi huko,
If you get an adulterous wife and you get children there,
ukapata watoto kule, una faida mbaya, huna faida yoyote kwa Mungu.
you have the worst profit, and that is not even a profit.
Paulo sio hivyo.
Paul was not so.
Yeye aliliangalia kanisa, alilia na kanisa, aliliombea kanisa, aliwaombea watu wa Mungu.
He just looked into the church and he cried with the church. He wept for the church. He prayed for the church and the people of God.
Sisi tunajizungusha humu,
We are just loitering around.
tunatafuta hata wahubiri watuombee.
We are just looking even for preachers to pray for us.
Akija mhubiri hapo
Whenever a preacher comes there
aseme kwamba wasio na watoto waje,
and says that those without children come,
wote hata walioolewa mwaka mmoja wataenda huko.
all, even for those who are in wed for a single year, we rush them.
Kama mke wako hajapata mtoto na mna miaka miwili tu,
If your wife has not got a baby and you have only 2 years in your marriage,
Mungu anakupa nafasi ya kutengeneza maisha yako,
God is giving you an opportunity to make your life
ili utengeneze maisha yako.
so that you can make your life right.
Ukipata watoto uwe na mahali pa kusimama.
If you get your children, you may have a place to serve.
Akija mhubiri aseme toa sadaka hapa,
If a preacher comes and says, give your offering here,
maana utapata maradufu,
because you get mad plans,
unakuwa kichaa.
you just get crazy.
Sivyo hivyo navyoona maisha ya Paulo.
It's not so as I see the life of Paul.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya Paulo.
I thank God for Paul.
Mimi sikufika huko,
I have not reached there.
lakini kama Mungu angenisaidia
But if God could have helped me, even to the minimal part,
hata sehemu ndogo tu nione ujenzi wa kanisa.
I may see the construction of the church.
Ni Paulo tu peke yake, wapendwa, aliyewaandikia watu wote barua.
It's only Paul that wrote letters to all people.
Msalimie Priscilla
Greetings to Priscilla.
na Aquila,
Greetings to Aquila.
msalimie Teofilo, musalimie fulani,
Greetings to Theophil. Greetings to someone so and so.
muangalieni fulani,
Look into this person.
mtieni nguvu, maana alilisaidia kanisa
Encourage him because he helped the church.
akanisaidia na mimi.
He also helped me.
Msaidieni fulani, mtu aliyekuwa tayari hata kukatwa kichwa
Please help so and so. The person who was ready even to be cut the head because of my life.
kwa ajili ya maisha yangu, Mungu atamkumbuka.
God will remember him.
Hawa hawakuangalia familia,
These people did not look upon their families.
waliliangalia kanisa,
They just looked into the church and they saw the body of Christ, that the body should be built.
waliona mwili wa Kristo uweze kujengwa, waliona waliokuwa wanaishi nao,
And they saw the people they were living with.
waliona Wakristo waliokuwa nao
They saw the Christians they were with.
walipokuwa wanachoka, wanawaambia twende mbele,
As they got tired, and they say, let's move on. Do not fear anything.
usiogope, usivunjike moyo.
Do not be heartbroken.
Hata mtu mmoja huwezi kumuhimiza hata mume wako kwamba mume wangu, si twende tumuone dada fulani, si twende tumuone ndugu fulani, sijamuona kanisani siku mbili tatu, huenda ana shida.
Even a single person. You cannot emphasize to your husband that my husband, let's go and see Sister so-and-so. Let's go and see a certain brother. I have not seen him for long. Maybe he or she is having a problem.
Wewe una simu za ndugu zako wa mwilini tu,
You just have your fleshly phone numbers.
huna simu hata ya Mkristo,
You do not have a single number with a Christian.
huwezi kumpigia hata simu,
You cannot call that person.
lakini mnaenda naye mbinguni.
But you are heading together to heaven.
Hiyo simu yako ina kazi gani?
What's the meaning of your phone?
Kazi kuangalia mapicha tu,
The work you have with your phone is to look upon pictures.
lakini huna majina ya watu unaoishi nao.
But you do
Maisha kwa ajili ya nani?
To whom can you surrender your life to?
Wewe unaishi maisha ya kwako tu.
You just live your own life.
Ndugu zangu wapendwa, laiti macho ya mioyo yetu yangetiwa nuru, tungejua thamani ya kanisa.
Oh, my beloved brother, it's better if our spiritual eyes would have enlightened. We would have known the value of the church.
Usingefanya upuzi kanisani, ungesikia kuumia moyoni kwa ajili ya ndugu yako aliye kanisani.
You would have not played in the church. You would have felt hurting in the heart because of your brother or sister in the church.
Ukiombwa na ndugu yako wa mwilini,
Whenever you are asked by your fleshly relative, you can sell even your car.
unaweza ukauza hata ng'ombe wako, lakini akija mtu hapa kanisani,
But if a person comes from the church,
hata unamjua unamfahamu,
you know even that person.
ana shida ndogo tu,
That person has a minor problem.
unaanza kukwepa tu.
And you start sneaking out.
Na ole wake aseme jamani, nina shida.
And if she says or he says, I have a problem,
Unaanza kuwaza sasa, huyu naye anatuletea matatizo yake.
you start saying that she's bringing the problems.
Ina maana hana ndugu kule alikotoka,
Does he not have relatives from where he comes from?
ina maana yeye hana watoto.
Does he not have children?
Kuna dada yetu mmoja alinipigia simu nilikuwa naelekea juzi Kilimanjaro.
There is a sister who called me as we were going to Kilimanjaro
Akaniambia nina shida mchungaji.
and told me, I have a problem, Pastor.
Ana wachungaji wake huko.
He has pastors.
Lakini nikamuuliza umejuaje namba yangu?
And I asked, how did you know my phone number?
Akasema nimeijua tu, nimepewa na mtu.
And he said, I was given by someone.
Akaniambia nina shida pastor.
And she said, I have a problem, Pastor.
Tena ni mke wa pastor mmoja.
And she's a pastor's wife.
Nikamuuliza kwani kule jimboni kwenu kule huna wachungaji kule ungewapigia?
And I asked, in your region, don't you have pastors you could have called?
Wao sio wako jirani na wewe?
Are they not near to you?
Akasema hapana mchungaji, wapo lakini siwezi kuwaambia.
And she said, no, Pastor, they are there. But I cannot tell them.
Kuna Mkristo anaweza akapata shida,
There's a Christian who can get problem.
ukasikia tu amelazwa hospitali,
And you hear that she is admitted in the hospital.
hana hata uwezo wa kukuambia
She has no even that power to tell you because of your heart.
kwa sababu ya moyo wako. Maisha uliojijengea, umejiwekea ugo,
The life you have built upon yourself. You have set a wall and you do not want anyone to touch you.
hutaki mtu akuguse. Wapendwa, mimi nawaambieni kwa sababu najua siku moja utafika kwa Mungu.
Beloved ones, I'm telling you, because I know that one day we'll reach heaven.
Mimi ninajua kitu kimoja, kwamba tutakapoenda kwa Mungu
I know one thing, that as we'll be going to God,
hatutakuwa na kitu tena cha kufanya.
we will not be having anything to do.
Yote tuliyokuwa tumeyafanya
All things that we have worked on,
inawezekana yasiwe na faida kwa Mungu.
they might not have any profit to God.
Ila Mungu afanyeje akuhimize?
How can God emphasize you?
Mungu lazima atafute njia.
God has to find a way.
Au unamjua mtu anakuambia unayemfahamu, au kama anakupenda zaidi atakuonyesha.
Either you know him, the person telling you, maybe the person you know, or if that person loves you more.
Kama Mungu anakupenda zaidi
If God loves you more,
anaweza kukuonyesha kwa njia zozote.
he may show you in any way.
Lakini iko wapi hata ile roho ya zamani kwenye karisma?
But where is that the original spirit that we had in charismatic?
Mahala ambapo nyinyi mliokoka zamani kidogo,
The people who were saved long time ago,
mahala ambapo ulimuona mtu
where you could see a person and you realize that he or she is in problem, you help that person without even asking.
ukagundua ana shida, ukamsaidia kabla hata hajakuomba, alafu akasema Mungu umenikumbuka,
And that person says, oh, thank you, God, you have remembered me.
umekutana na hitaji langu.
You have met my need.
Mara nyingi sana kwangu nimesaidiwa,
Most of the time I've been helped.
lakini hata mimi kuna watu nimefanya hivyo
But even to me, there are people have done so, even without telling me.
hata bila kuniambia kitu. Lakini ukiongea na mtu ukiwa rohoni,
But if you speak with a person when you are spiritually, you can realize the problem.
unaweza kugundua shida na unaweza kumuuliza, niambie ukweli, una shida gani?
And you can ask, tell me the truth. What problem do you have?
Atasema sina shida.
And that person will deny, I have no problem.
Sema kweli, naona moyo wako hauna furaha.
And you will ask, say the truth because I can see that you are not happy.
Moyo wako hauna furaha.
Your heart is not happy.
Sisi tunaona kwa macho,
We are seeing physically,
lakini Mungu anaona mioyo yetu.
but God sees through our hearts.
Na Mungu anataka kulijenga kanisa.
And God wants to build the church.
Wapendwa, Mungu anapojenga kanisa,
Beloved one, as God is building the church, He is building our hearts.
anajenga mioyo yetu. Hajengi hili jengo, anajenga mioyo yetu.
He is not just building the mere building, but our hearts.
Hili jengo tutajenga sisi.
This building, we shall build it ourselves.
Tutajenga kwa kuchanga changa hivyo,
We shall build by making contributions,
mwisho tutamaliza.
and at the end we'll finish it.
Lakini kazi ya Mungu ni kukujenga wewe uone rohoni.
But the work of God is to build you to see in the Spirit.
Ukishaona rohoni, unasikia uhuru wewe wa kufanya kile Mungu anataka.
If you see in the Spirit, you feel that freedom to do what God wants.
Hata kama ni kujenga hapa,
Even if it's just building here, it's until God speaks in the Spirit.
mpaka Mungu aseme rohoni. Paulo ananiambia hivi hapa,
Paul says here,
naomba nimalizie nisome maneno hapa.
let me wind by reading the words here.
Mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Ujue mpendwa, hivi haya mambo haya Paulo aliandika akiwa gerezani.
Let you know that Paul wrote all this when he was in the jail.
Alikuwa gerezani, kitabu cha Wafilipi, Wakolosai, hivi vitabu aliviandika akiwa yuko gerezani.
When he was writing these books, he was in prison.
Yaani anaandika
Writing in the prison,
yuko gerezani, yuko kwenye vifungo, lakini anaandika barua,
bound, but still scribing the letters
anawatuma watu wapeleke.
and sending people to take them.
Fikiria mtu kama huyo,
Think of such a person.
hali hapigi makelele gerezani,
He is not crying, shouting in prison.
haombi kama sisi tunavyoomba. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
He was not praying as we do, that Paul and Silas prayed.
Haimbi hizo nyimbo za wengine ndio waliimba huko.
He did not sing those songs, but others sang them.
Huyu alikuwa anaandika, yuko gerezani,
He was writing while in prison, rejoicing.
anafurahia. Peleka waraka huu, peleka waraka huu, waambieni wajitie nguvu.
Take this letter to them. Take this letter to them. Tell them to strengthen themselves.
Anaandika barua, anakaa na mtu gerezani,
He writes the letter. He sits with the person in jail.
anakaa na mtu gerezani, anamgeuza, anafanana naye.
Stay with that person in prison. And he turns that person to look alike him.
Akishafanana naye, akisha kumjua rohoni, anaandika barua.
After looking alike with him, after knowing him spiritually, he writes a letter.
Siku anaondoka, anampa barua.
The day he leaves, he gives a letter to that person.
Wewe gereza umefunguliwa kutoka gerezani.
Now you have been released from prison.
Chukua hii barua wapelekee kanisa.
Take this letter. Take this to the church.
Mtu aliyeumizwa na watu
A person who was hunted by people, who was hunted by people's lives.
na maisha ya watu, watu wasiende gizani.
People not to go in darkness.
Kuna mahala anaandika anasema,
There's a place he writes and says,
wengine wanahubiri huko nje
some are preaching outside
ili mimi niongezewe kifungo gerezani.
so that I can be added years to be in prison.
Wanahubiri huko kinyume na
Some are preaching there
Niongezewe miaka.
So that I can have many years in prison.
Anasema yadhuru nini?
And he says, what if affects do I get?
Yadhuru nini?
What affects do I get?
Yadhuru nini?
What affects do I get?
Kristo anahubiriwa.
Jesus is preached.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa watu kama angefufuka leo katika wafu,
He was a person of people. If he would have resurrected today and spoke to us his words
akanena na sisi maneno yake, akaliona kanisa lilivyo dhaifu leo,
and saw the way the church is weak today,
akaona wahubiri wanavyotafuta sadaka,
he saw how preachers are seeking for offering,
akaiona mioyo mibaya ya wahubiri
and he saw the bad hearts of the preachers.
wanaolazimisha watu wapite mahala wasipoweza kupita,
The preachers who force people to pass the path they could not.
mahala ambapo wao hawawezi kupita,
The places they cannot pass.
lakini wanalazimisha watu wapite huko.
But they are forcing people to pass through that place.
Wao hawayafanyi, wanataka wengine wayafanye.
They do not do what they don't do, they want others to do them.
Yadhuru nini?
What affects do we get?
Kristo anahubiriwa,
But Christ is preached.
lakini ilikuwa inamuuma sana.
But it hurts him much.
Bwana tusaidie sana.
Lord, help us much.
Ndugu zangu, watu wa Mungu,
My beloved one, people of God, in my heart,
ndani ya moyo wangu natamani kuliona kanisa, natamani kuona Ukristo halisi
I desire to see the church. I desire to see the true Christianity.
ukianzia katika maisha yangu.
Christianity starting from my life.
Mungu ausaidie moyo wangu, asaidie maisha yangu,
God to help my heart. God to help my life.
anisaidie.
To help me.
Nalia kwa Mungu.
I'm crying into God.
Wakati mwingine sina hata nguvu,
At times I'm very weak,
lakini naamka usiku, ninakaa kitandani,
but I wake up at night. I sit on my bed and I say, oh God, what should we do?
nasema, e Mungu, tutafanya nini? Tufanyeje kwa ajili ya kanisa?
What do we do here? Because of the church.
Tufanyeje Mungu?
What do we do, God?
Tutumie njia gani ili watu waone, wasiendelee kupambana?
What ways should we use so that people can see? Let them not continue struggling.
Wapendwa, nataka niwaambie,
Beloved ones, I want to tell you,
tukiondoka kwenye kupambana
if we move away from the strugglings, that's when we'll think of the work of God.
ndipo tutawaza kazi ya Mungu. Huwezi kumuhimiza mwenzako.
You cannot emphasize on your fellow.
Kama ni mume wako huwezi kumuhimiza.
If it's your husband, you cannot emphasize.
Ninyi ambao wake zenu na waume zenu wako kanisani,
You who husbands and wives are in the church,
huwezi ukamuhimiza kazi ya Mungu kama mmekesha mnagombana.
you cannot emphasize the work of God. If you overstayed fighting, you cannot emphasize that.
Huwezi kumuhimiza, maana hamna moyo hata wa kuvumiliana.
Because we have no patience unto each other.
Saa ngapi mtamuhimiza afanye kazi ya Mungu?
At what time will you emphasize each other to work for God?
Lazima tukue, tutoke mahala pa kukwama.
We have to grow. We have to move from our stagnant places.
Tumekaa mno hapo wapendwa, Yesu anarudi.
We have stayed long for that place. Jesus is coming.
Hatuwezi kuendelea kubishana tu,
We cannot continue arguing.
hatuwezi kuendelea kupambana.
We cannot continue struggling.
Tukubalini kubeba msalaba wapendwa, tukubalianeni wapendwa, tukubali kubeba msalaba,
Let's accept carrying the cross, beloved. Let's agree to each other. Let's agree to carry the cross.
ndipo Mungu atasaidia mioyo yetu.
That's when God will help our heart.
Tutahimizana kazi ya Mungu, lakini tukikaa tunabishana, saa ngapi tutahimizana kwa ajili ya Mungu?
We'll emphasize each other the work. But if we stay arguing, at what time will we emphasize the work of God?
Mungu tusaidie. Mungu alisaidie kanisa wapendwa. Mungu alisaidie kanisa. May God help the church.
Mungu alisaidie kanisa.
May God help our hearts.
Mungu aisaidie mioyo yetu.
We are very far away.
Tuko mbali zaidi.
Tuko huko nyuma.
We are lagging behind.
Badala ya kwenda mbele, ni kama tunarudi nyuma.
Instead of moving forward, it's as if we're turning back now.
It is too long today.
Ni tuko mbali sana leo.
Imeenda mno.
It has gone far away.
Miaka imepita.
And years has gone. My brother Lens,
Wapendwa, Yesu akitokea tutasimama na nini mbele zake?
if Jesus appears now, what will we stand to be accountable for?
Lazima mioyo yetu Mungu aitengeneze.
God has to mold our heart.
Laiti moyo wangu Mungu wangu.
I wish for my heart, my God.
Paulo alisema
Paul said,
nawaonea wivu
I'm feeling envy unto thee. I'm zealous to you.
kwamba Kristo aumbike ndani yetu sote.
For Jesus to be born in you.
Kama unafanya kazi yoyote, kumbuka Mungu anataka ufanye kazi pamoja na Mungu wako.
If you're working, remember God wants you to work with him.
Wapendwa, mtapata mtu wa kuwahimiza.
My brother, and you get someone to emphasize on you.
Mtahimizwa na yule mjuae.
You'll be emphasized from someone you know.
Hata akimtuma malaika hamtampokea.
And you won't send the angels. Even if we send the angels, you won't receive him.
Mungu wetu,
Oh, God.
Mungu tusaidie.
God help us.
Mungu tusaidie.
God help us.
Tumepeleka vijana wetu wako mavyuoni huko,
We have sent our son in the university.
wako mavyuoni huko, hawana mzee wa kanisa, hawana mchungaji huko.
They are there in the university. But they have no elder. They have no shepherd.
Wao wanasimama, wanabeba msalaba huko.
And they stood by themselves. They are carrying the cross.
Sisi tuko hapa tunashindwa kubeba msalaba.
And we are here. But we cannot carry the cross.
Ni kweli wapendwa, ni kweli, hata tukimlilia Mungu yatufaa nini?
It's true, my brethren. It's true even if we cry to God. What does it worthy?
Inatufaa nini?
What is it worthy?
Jamani, mnapenda nini?
My brethren, what do you want?
Mnapenda nini?
What do you like?
What do you love most?
Ni nini unachokipenda zaidi?
Mnapenda nini wapendwa?
What do you love?
Mnapenda nini wapendwa?
What do you love, my brethren?
Mtatumikia nani?
Who will you save?
Nani mtakayemtumikia?
Who will you save?
Chagueni hivi leo.
Choose today.
Ni nani mtakayemtumikia?
Who will you save?
Chagueni hivi leo.
Choose.
Paulo anasema,
Paul says,
namkumbuka mtu mmoja mtumishi wa Mungu alisema maneno haya, chagueni hivi leo, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia.
I remember one man, servant of God. He said this word. Choose today. Choose today. Whom will you save?
Kama ni miungu ya Misri na ibada za jangwani, chagueni hivi leo.
If a God from Egypt and the worship in the desert, choose today.
Naomba Mungu mimi na nyumba yangu,
But for me and my house,
naomba Mungu mimi na nyumba yangu
for me and my house,
nitamtumikia Mungu.
I will serve the Lord.
Yesu,
Oh Jesus.
Yesu tusaidie Baba.
Jesus, help us.
Yesu tusaidie.
Jesus, help us.
Yesu tusaidie.
Jesus, help us.
Hatujui lolote Baba, hatujui chochote,
We don't know anything. We don't know anything.
lakini tusaidie Baba.
But help us, Lord.
Tunatamani Yesu tuone wema wako.
We desire, Lord, to see your kindness.
Tunatamani Yesu tukutumikie Bwana Yesu.
We desire, Jesus, save you. Lord Jesus.
Tunatamani Bwana, tunatamani Bwana, tunatamani Baba kanisa lako lijengwe.
We desire. It's our desire. We desire, Lord, your church to be built.
Tunatamani Bwana mioyo yetu ijengwe.
We desire, Lord, our heart to be built.
Tunatamani Yesu tukusikie wewe, tukusikie
We desire, Jesus, to hear you, to
Akasema na mioyo yetu, mioyo yetu ikashtuka.
May speak to our hearts. Our hearts be aware.
Mungu wetu, Mungu tusaidie.
Woo, our Lord. God help us.
Yesu
Hallelujah.
Baba,
Father,
naweka kanisa lako mikononi mwako
I'm bringing your church in your hands.
Baba.
Father,
Baba, naweka kanisa lako mikononi mwako Bwana.
Father, I commit your church into thy hands, Lord.
Oh Bwana,
Oh, Lord.
oh Baba, naweka kanisa lako, watu wako nawaweka mikononi mwako Baba, uwasaidie, uwakumbuke, siku moja wakuone Baba, siku moja wakuone, siku moja wakae na wewe.
Father, I'm bringing your church into thy hands. Your people, I give them to thy hand. Father, help them. Remember them. And one day they will see you. One day they will see you. One day they will dwell with you.
Oh Bwana Yesu, ikumbuke kazi yako, ikumbuke kanisa lako, ikumbuke kanisa lako Baba, nikumbuke kanisa ambalo umelifia.
Oh Lord Jesus, remember your work. Remember your church. Oh Lord, remember your church. Remember your church. Who died for it?
Umemfia dada huyu, umemfia mama huyu, umemfia baba huyu.
Who died for this sister? You died for this mother. You died for this father.
Oh Mungu wangu, nisaidie moyo wangu, ninakutamani, ninakutamani Baba.
Oh my God. Help my heart. I desire you. I see for you.
Orianda bashakanda, Oriamba sakaraba, Irababa bashaka, Yandariora mosekeba, Imaboshanderia ramaka, Oramosakenderebe.
Oh my God.
Baba yetu, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, Baba tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie, tuinue, tuinue Baba, tuinue Baba, inua watu hawa.
My Father, help us, Lord. Help us, Father. Help us, Father. Father, help us. Help us, Father. Help us, Father. Lift us. Lift us, Lord. Lift us, Lord. Lift your people.
Oh Baba, uponye, ponya mioyo ya watu wako, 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 ponya mioyo ya watu wako.
Him. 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 Lift your people. Heal their hearts, Father. Heal your people.
Naomba wapendwa, tusimame juu.
I ask you, my brother, to stand.
Oh, tusimame juu wapendwa, tusimame juu wapendwa.
Let all of us stand, my brother. Let all of us stand. And you young ladies, I encourage you.
Ninawatieni moyo, ubinti wenu una faida kwa Mungu.
You ladies, and the benefit oh Lord Jesus, let us join together and lift your one of our hands unto our God.
Oh, rianda bashaka, tusimame wote juu, tuinue mkono mmoja kwa Mungu wetu. Inua mkono mmoja kwa Mungu wetu.
Lift your one hand. We desire, we desire God.
Tunatamani, tunamtamani Bwana, tunamtamani Yesu, kilio cha mioyo yetu, tunamtamani Yesu, tunamtamani Yesu.
We desire Jesus. I desire our heart. We desire Jesus. We desire Jesus.
Oh wapendwa, oh wapendwa, oh wapendwa, oh wapendwa, oh wapendwa, wapendwa wangu, oh ninawapenda, oh wapendwa, oh laiti iumbike,
Oh, my brother, brother, my brother, oh, my brother, my brother, my brother, I love you, my I love you. Oh, they
iumbike leo ndani ya mioyo yenu, izaliwe, izaliwe ndani ya mioyo, ndani ya mioyo.
all the joy in our hearts. Be born, be born in our hearts, in our hearts.
Baba, asante Baba. Urianda bashaka, Uriaramamanda basi, Kandaria ramanda bobo, Irianda bashaka, Indiana masaka. Oh Mungu wangu, nikumbuke kanisa, nikumbuke Baba, kanisa lako, kanisa, kanisa lako, kanisa, kanisa lako.
Oh, my God, remember, Lord, your church, Lord, your church, Lord, your church, Lord, Lord, your church.
Mungu wetu, Mungu wetu, oh Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, oh Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, oh Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, twende kwa nani?
Oh, Father, our God, our God, our God, our God, to whom shall we go?
Twende kwa nani?
To whom shall we go?
Twende kwa nani?
To whom shall we go?
Twende kwa nani?
To whom shall we go?
Tunakuja kwako.
We come unto thee.
Orianda bashakanda ikarabababasaka. Mungu wangu, Baba yangu, Mungu wangu, Baba yangu, tuseme maneno haya.
My Father, my God, oh my God, what can we say?
Hebu tuseme maneno haya kwa Mungu.
Repeat after me this word to the Lord.
Tuseme maneno haya kwa Mungu wetu.
Repeat after me this word.
Tuseme, Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
nimesimama mbele zako. Ninakutamani Yesu. Nisaidie moyo wangu. Yasaidie maisha yangu. Nimesimama kwako. Bwana nisaidie. Nifungue macho yangu nipate kuona. Niumbie moyo mpya, nikutumikie wewe, nifanye kazi yako kwa jina la Yesu. Uhimize moyo wangu kufanya mapenzi yako. Nisaidie Bwana, nipite barabara iliyo nyembamba, nibebe msalaba, nitembee na wewe. Nisaidie Bwana, nijue kusudi lako ulilonifanya niishi duniani. Nisaidie Bwana. Uramanda ya Rababa, Rababa Shanda ya Rababa, Ndaya Rabasa ya Rababa,
Nikumbuke upya Baba, nisaidie upya, nigeuze nia moyo wangu, nikakuelekee upya Baba,
Ndaya Ndaya Rababa, Ndaya Rababa,
upya.
Baba Baba ya Rababa, Ndaya Rababa Sakanda, Ndaya Rababa Sakanda.
Asante Baba, asante Baba yangu mwema, asante Baba yangu,
Baba yangu, Mungu Ramasakanda ya Rababa, Yanda Basakanda ya Rababa, Ikababa Shanda ya Rababa, Kaya Baba Sokondekeke. Nipe muda Baba nikutumikie wewe. Nipe nafasi Baba, nipe Mungu wangu, nipe nafasi Baba. Mungu nikumbuke Baba, nipe nafasi Baba, nipe nafasi Baba. Mungu wangu, ukiona vema Baba, ukiona vema Baba,
Oh my God. If you find it good before you, find it good, Lord.
Nafasi Baba.
Take the opportunity.
Mungu wangu.
Lord Jesus.
Hallelujah. Urianda basakanda yaraba. Karababa sakanda yaraba. Uriamba shanda yaraba. Fungua moyo wako kwa Mungu wako.
Open your heart to your God.
Fungua moyo wako kwa Mungu wako.
Open your heart to your God.
Muombe Mungu akusamehe.
Ask God to forgive you.
Ombe Mungu akusamehe.
Ask God to forgive you.
Tuombe Mungu atusamehe.
Ask God to forgive us.
Tuombe Mungu atusamehe wapendwa.
Let's ask God to forgive us, my brother.
Tumekuwa na njia mbili.
We are having two ways.
Tumekuwa na njia mbili.
We are having two ways.
Tuombe Mungu atusamehe.
Let's ask God to forgive us.
Mungu tusamehe.
Oh God, forgive us.
Tusamehe kama kanisa Baba. Tusamehe Baba kama kanisa lako.
Forgive us, Father. As your church, Lord.
Baba utusamehe.
Father, forgive us.
Baba utusamehe.
Father, forgive us.
Utusamehe Baba.
Forgive us, Lord.
Hatuwezi kuona bila wewe kutuonyesha.
Cannot see without you showing us.
Tupiganie Baba.
Fight for us, Lord.
Tushindanie Baba.
Fight for us.
Tushindanie Baba.
Fight for us.
Tushindanie.
Fight for us.
Yesu.
Oh, hallelujah.
Mungu wangu. Ninakuamini Yesu. Ninakuamini Yesu. Kuamini Baba. Laiti Baba.
If God.
Asante Baba. Utaponya watu hawa. Utaponya maisha yao. Utaponya mioyo yao. Utaponya nyumba zao. Ponya nyumba za watu hawa. Ponya familia. Ponya familia Baba. Ponya mioyo yao. Ponya maisha yao. Liponye kanisa.
Heal your church.
Liponye Baba.
Heal your church.
Asiwepo muhitaji.
Let no one be in need.
Asiwepo muhitaji.
Let no one be in need.
Baba, wabariki watu wako.
Bless your people, Lord.
Baba, wabariki watu wako.
Father, bless your people.
Bariki maisha yao.
Their lives,
Bariki mioyo yao.
their hearts.
Baba, wabariki tu.
Father, bless them.
Wafanikishe Baba.
Success them, Lord.
Waweze kupita hata mahala pagumu.
That they may go through even the difficult places.
Waweze kupita Baba.
They may go to the other side, Lord.
Hata mahala pagumu, kwenye majaribu mazito, Baba, waweze kupita.
Even if it's difficult temptation, Lord, let them through.
Wabariki watu hawa, wafanikishe kazi zao wanazozifanya Baba.
Bless these people, Lord, and succeed me them, their work, when whatever they do, Lord, may you succeed their hands.
Baba, wafanikishe. Asante Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Shetani asipate nafasi.
May Satan have no place.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Baba. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, ipa e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, nipandishe, nataka nipandishe zaidi, zaidi, mawe omba nitaomba mimi nifikishwe, e Bwana, e Bwana, nipandishe, Bwana, e Bwana, niinue kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, nipandishe. Sina tamaa nikae nani mahali pa shaka kamwe. Oh, hapo wengine wanakaa endelea kuendelea nao, e Bwana, Bwana kwa imani, Baba nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, nipandishe. Nataka nipandishwe zaidi, zaidi, neema nitaomba, unifikishe, e Bwana, e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, yote, Bwana, unipa, e Bwana, uniinue kwa imani, Baba nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, nipandishe. Haleluya.
Hallelujah.
Tutaomba mtu mmoja, tutaomba watu wa aina hii tu waje hapa mbele, wanaotaka kumpokea Yesu.
I'll ask to pray only for these people, those who want to receive Jesus.
Wengine ambao tunaumwa,
And the rest who are sick, just stand when we will pray, and God will touch wherever you sick.
tusimame tu juu, tutaomba Mungu, Mungu atagusa sehemu unayoumwa. Kama unakumpokea Yesu,
Whoever wants to receive Jesus, you're the only one here.
ndio tunaomba uje hapa tukuombee kwa Mungu.
We need you, and we want to pray for you.
Nataka kumpata Yesu,
If anyone wants to receive Jesus, let's pray for him.
tumwombee huyo. Sisi tulio huko ambao tunasikia vibaya
And the rest of us who are not well in our health,
kwenye hali zetu, tutaomba maombi na Mungu atagusa maisha yako.
we will have a prayer and God will touch your life.
Hebu ninyi tuliokuja hapa mbele, funikeni macho yenu,
So you who are here, please close your eyes
semeni maneno haya kwa Mungu.
and repeat this one to God.
Inua mkono tu mmoja kwa Mungu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, uniokoe Bwana, uyaokoe maisha yangu. Nimeteseka siku nyingi bila kukujua wewe, lakini siku ya leo nimekuja kwako. Bwana unisaidie, Bwana uniokoe, Bwana uniponye. Ponya mwili wangu, ponya maisha yangu, ponya roho yangu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninamkataa leo shetani na kazi zake.
Nimemkataa leo. Shetani atoke kabisa. Una kazi yako na mimi niliona kazi yako.
Nimekataa leo katika jina la Yesu.
Nimekataa leo. Jina la Yesu.
Uondoke kwangu, uniache huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uondoke kwangu. Uniache kabisa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ondoka kwangu, ondoka kwangu, uondoe vifungo vyako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ondoka. Ondoka. Ondoka kwangu.
Karibu Bwana Yesu ndani.